Al Kheri Online TV.
Tanzania yetu, amani kwanza. Kwa jina naitwa Walekisongo Meijo, Isaac Walekisongo Meijo, ni mwenyekiti wa Malaigwanani Baraza la Maria Tanzania, ambayo makao makuu yake kwa Arusha. Maria maana yake kirefu chake ma wa Masai, ndio maana yake. Lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Napenda nimtambulishe kijana wangu Chief, ambayo msaidizi wangu Mheshimiwa Walena Mojo, katibu msaidizi kutoka baraza letu. Asalimia upunge mkono. Asanteni. Nakuwa ni shida sana mimi nisafiri mwenyewe. Kuna zile homa za sarula naweza nikapata. Kwa hiyo lazima popote niende, nikienda lazima niwe naye. Nakushukuru sana umeniunga mkono. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Kayanda Ole Pinda, Mheshimiwa mwenyekiti wetu Jumuiya ya Maridhiano na Kamati za Amani, ndugu wetu Sheikh Alhaji Ole Musa, na Mheshimiwa makamu wake Mheshimiwa Silai Ole Silayo, na baba yangu mzee wetu nasema Mzee Mtwara, na Mheshimiwa katibu wetu mkuu Jumuiya ya Maridhiano ndugu yetu Israel Ole Masa, waheshimiwa wajumbe, kamati mbalimbali, bodi ya wasamini, kamati kuu, wenye viti kutoka mikoa zetu, hasa mwenyekiti mwenyeji wa mkoa wetu wa Dodoma, na waheshimiwa waandishi wetu wa habari. Mimi nafurahi sana, nashukuru Mungu kutujalia tukawa na siku ya pekee wa leo. Nikikumbuka tumeachana kwa kikao ambayo tumeachana Dar es Salaam mwaka jana, lakini leo tuko 2023. Nashukuru kwa niaba yenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa nitoe salamu. Niwashukuru wajumbe wote, kamati mbalimbali, wasamini kutoka mikoani. Niwashukuru kwa kujitoa kwenu. Bila nyinyi mwenyekiti hata kuwa na hii nguvu ambayo mnashindilia. Nyinyi mmekuwa ungwana kukubali nafasi wenu mliopewa. Ndio maana mtu anatoka Mbeya bila kuangalia gharama, ameitambua kwamba nafasi kuchangia amani sio lazima ulipwe, si ndio jamani? Amani unaichangia kwa taifa lako, lakini mwisho na ufaidi amani huo. Na bila kumung'unya, lazima tuseme kwamba nyie mmekuwa walimu katika nafasi mliopewa, na ndio maana mnajituma kuja katika vikao hivi. Ingekuwa mmetanguza zile roho za kuhitaji vitu, hamngekuwa hapa. Ni gharama kuja, lakini mmejitolea. Nataka niombe Mungu wa mbinguni atawalipa msivyofikiri.
Amen.
Mtu kuamua kuichangia amani ndani ya taifa hili, Mungu atawalipa. Mwenyekiti, Mungu akujalie ulivyofundisha, ulipoelekeza na kabineti wako wote na mpaka watu wa kuamini, hakuna mtu anayekudai nitakujaje, nitashirikije. Ni kwamba umekubalika kwa jambo unalolifanya, na lazima tuzungumze, watu waelewe chombo hiki sio chombo cha kuteleleka, ni chombo imara ambaye imeitambua juhudi zake na kazi zake, na imesajiliwa ndani ya nchi chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, na mtu hawezi akatingisha hilo. Nakupongeza kwa sababu tuko sawa sawa. Mtu akitaka kujaribu anataka kusukuma mbuyu au mlima, haiwezekani. Ni taasisi kama taasisi ambayo imekubalika. Nimesema nitanguliza hilo ili wanayeleta misunguko ya kuhoji wajue kwamba hawatafikia. Hatafikia, ni wivu tu ya kibinadamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndoto zako kwa taarifa tuliyopata tunaelezewa na washiriki wenzako ndio umeanzisha chombo hiki. Kikao tulioachana Dar es Salaam, ambayo mgeni rasmi alikuwa makamu wa rais, nilisimama nikasema serikali iendelee kufanya utafiti ya kina kutambua chombo hiki ni chombo cha maana katika nchi hii, sio kitu ya kumung'unya, wala sio kitu cha kushika na vidole, ni kitu cha kushika sawa sawa. Sio jambo rahisi kuunganisha imani zetu, wa dini zetu, na ni makundi makubwa wakawa kitu kimoja. Sio jambo rahisi kuunganisha makabila zetu katika taifa hili wakawa kitu kimoja. Ni jambo kubwa mno. Tumeachana na dini zile sana kufundisha kwako na kujifutia, zile makabila ya kujitangazia kwamba wewe ndio una uhuru katika nchi hii peke yako. Tumeunganisha tukawa kitu kimoja. Maanake sisi ni Watanzania wote na ni watu wa Mungu. Na Mungu anasema kama mmenikubali wawe mamoja kama tulivyo umoja. Si ndivyo jamani? Wala wanasoma Biblia. Naamini hata mstaafu anasema hivyo. Lakini kusoma pia maandiko matakatifu anasema mbele za kiti cha Mwokozi nikaona kila kabila na kila taifa likipiga magoti. Kwa hiyo sio jambo la leo, ni majambo ambayo manabii wametabiri makarne iliyopita kwamba umoja ni lazima. Wawe na umoja kama na sisi tulivyo na umoja. Kwa hiyo anayetugawa, anayeleta imani haba ya kufikiri yeye mwenyewe ndiye ataenda mbinguni, si kweli. Mungu amesema wawe na umoja kama tulivyo na umoja. Njia mengi ya kwenda Dar es Salaam, tukihitaji usunguke utakachopita, lakini tunaenda Dar es Salaam. Kuna njia nyingi ya kwenda kwa Mungu, lakini tutafika kwa Mungu mmoja. Hakuna Mungu miwili. Labda ile ya miwili ni ya shetani ambayo hakuna mtu anaendea. Nataka niwaambieni, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeomba siku ile mbele ya kikao hiki, serikali iamuke tena, wakati ndio huu ya kuona chombo hiki ni msaada mkubwa na hakuna kukwepa. Miaka ya nyuma ambayo ndani ya miaka 12 13 nchi yetu iliingiliwa na hali fulani ya madini, mpaka makanisa, watu wakiingia kwenye makanisa wana hofu wa kutoka bila kuunguzana. Kwenye maeneo nyingi imetokea, ndani ya misikiti wamekuwa na hofu kukusanya watu kwamba watu wanaweza kamalisana. Lakini katika makabila, maeneo nyingi, watu wanainuka kabila kwa kabila, wanapigana kunyang'anyana rasilimali, hasa masuala ya ardhi. Leo tumekuwa na chombo hiki, wanasema komesha mauaji, maimani haba ambayo imepelekea watu kupoteza maisha yao. Leo tuna chombo hiki ya kuwafundisha watu wafahamu kila mtu ana haki ya kuishi katika nchi hii na nchi ni yake. Hakuna mtu ambaye ameshuka katika mawingu. Chombo hiki imekuwa kasi yake kubwa ni kuweka sawa wananchi wake kwamba sisi wote ni kitu kimoja. Makabila tuko mengi, dini tuko mengi, lakini pale mnara Babeli Mungu ndiye ametawanya makabila, kila mmoja akapewa lugha yake, lakini akusema kwamba huyu ni shetani. Leo amekuja Ole Musa na katibu yake mkuu, anapita kila sehemu, mpaka mkoani, mpaka wilayani, mpaka matarafa. Wameunda makamati kwa ajili ya amani. Leo wanaanza kusunguka kuona kwa jicho liofu. Mimi nataka niseme, wewe ndio umetanguliza. Ukiona unahojiwa unafanya kazi. Sehemu nyingine Yesu alihubiri au wanafunzi wakija akafurahi kwamba hata leo mapepo anatusikia. Yesu akamwambia hapana, msifurahie mashetani akikimbia. Furahini manake majina yenu yameandikwa mbinguni. Hata wawe furahi manake kule kuhojiwa hata jina lako linawezekana au jina lenu siku moja ukaona uko mbinguni, kuunganisha jumbo hili. Nataka nikwambie kasa mwendo, kasa mkanta. Tena usione, hizo ndio kazi za shetani. Na hili ni kubwa, umeibeba ni meli. Ndio maana wanahoji, anakuaje unganisha wote? Watu ambao walikuwa tuchangamana nao leo tuko pamoja. Hii kofia leo anaingia ndani ya kanisa. Leo Wakristo anaingia ndani ya msikiti. Kuna nini? Kwa hiyo wewe unakumbana na mlima, lakini tutapanda tu kwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo lako Mheshimiwa Maasa, Mheshimiwa Dr. Maasa na ndugu wangu, kasa mwendo, unaona hawa wajumbe ndio nguvu. Wamekuja bure, hakuna mtu anayelipa. Sasa unatingishana nini? Wakati wewe ni waamini wa kweli, tena wanajua amani, kukomesha mauaji. Hii ndio inatakiwa. Ndugu zangu wajumbe, wamesema tuwe na imara kusimama na kutambua nafasi zetu. Ukikuta ile mjumbe ambaye anarudi nyuma hajaelewa ujumbe. Nataka niombe wenzetu walioendelea wanasema farasi anayekwenda nyuma kila siku anayeshindwa huwa anapigwa risasi. Si ndio jamani? Kwa nini wao ushindwe kila siku? Na wewe ni farasi. Sisi ni wajumbe na sisi tutashinda. Tuwe mbele. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi, peleka salamu zetu ndani ya serikali yetu. Uelezee chombo hiki ulioanzisha, hasa rais wetu, Rais msikivu mwenye nia nzuri, Mheshimiwa Samia Suluhu ana nia nzuri katika taifa hili. Chombo hii inatosha kuelezea juu ya maendeleo yake, juu ya uchumi inayoleta ndani ya nchi hii. Pelekeni, kipindi hiki ni kipindi wa rais tutambua chombo hiki. Nchi yetu imetulia, tunazungukwa na mataifa ambayo hamna amani. Sisi tumefanya nini? Waanzilishi baba yetu wa taifa alianzisha taifa ambayo halina mashaka katika upendo, ambao hajatanguliza mali, ambaye hamna ile roho. Na Mheshimiwa Ole Pinda huko katika zile roho za ukweli siku zote. Kwa nini mtu mwingine anasema anashuka? Wewe uko katika zile roho za ukweli, sio mtu wa kulimbikiza, wa baba taifa. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niombe tuimarike, tusimame kutetea ukweli. Mwisho, Mheshimiwa Ole Musa, Samia alileta maridhiano ya dini, amependa Mungu mkono. Maridhiano ya vyama ni nzuri, kuna katiba pia kukubalika. Naomba katiba tulionayo imetubeba zaidi ya miaka 50. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuundwa kamati usiwachwe na hawa nao kupatikana wakilishi hapa.
Katiba ni katiba mama ambayo imetubeba, tusije tukapata watu walio na hali ya kuharakisha kuharakisha vitu bila kuthamini ile iliyokuwepo. Mimi nawashukuru sana, Mungu ajalie sana. Mwenyekiti wetu tunaendelea kubarikiwa na Mungu na kamati yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, zidi kuwa pamoja nasi, tunatambua ushiriki wako kila siku, tunakuamini. Mungu awabariki Tanzania.
Asante sana, tumpigie makofi.
Amen.
Unaangalia Al Kheri Online TV.